Hivyo nikaa nimepanga safari. Baada ya kukaa muda mrefu, nilikaa kule mwezi mzima kwa yule mzee. Safari ikawa imeanza kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam. Nilitembeza usafiri kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo nikawa nimefika mpaka pale Dar es Salaam. Samahani kidogo hapo ndugu mtazamaji. Bwana Davista, naomba unisaidie maji ya kunywa hapo kwa sababu huwa nina tatizo kidogo, nikiongea muda mrefu koo linakauka. Ila hii utakata hii watu wasisikie. Asante sana. Hii utakata bwana, watu wasisikie. Nimeomba maji. Unajua tangu nipate lile tatizo kipindi kile, macho yangu sasa hivi hayaoni kabisa, yani ile hali ilizidi kuwa mbaya, nimepoteza uono kabisa. Kwa hivyo macho yangu ni mabovu, sioni, yani nimekuwa kipofu kabisa, yani moja kwa moja sasa hivi. Kwa hivyo baada ya kufika pale, nikaa nimepaki usafiri, nikaingia ndani, nikaa nimepumzika. Hiyo nimekuelezea kidogo hapo Bwana Davista, kwa hiyo nitaifafanua kwa mbele kidogo. Lakini baada ya kufika pale, kipindi kile nilihama baada ya kufukuzwa pale kwenye lile kanisa ambalo nilikuwa nikihudumu na zile shida kutokea, nilihama nikaa nimehamia. Kipindi kile nilihama kule nilipokuwa nikiishi, nikaa nimehamia Kinyerezi. Kwa hiyo nilifika pale, na ile kule nilihama ni kwa sababu ya kukwepa aibu watu ambao walikuwa wakinijua mitaa ile na yale mambo ambayo yaliibuka pale na maneno ambayo yalizuka pale, ndio vitu ambavyo vilinifanya mimi nikahama mtaa. Kwa hiyo nikaa nimehamia Kinyerezi pale, nikawa niko pale nikiendelea kuishi kwenye nyumba ya kawaida tu, sio kama ile nyumba ya awali. Sasa wakati niko pale ninasubiria sasa hayo majukumu ambayo natakiwa nije nipewe. Ni majukumu gani? Mimi siyajui. Na niliambiwa tu ukifika taarifa utapewa. Nikawa niko ndani nimepumzika. Nimekaa natafakari, yani nasikia kichwa yani kinaniuma, mawazo ni mengi. Njia niliyochagua kupita ndio hivyo sasa, umepita njia fulani, haubembelezwi tena. Yani inakuwa ni njia ya mateso ambayo unafosiwa kufanya vitu. Sio kwa kubembelezwa, unafosiwa na vitu unavyovifanya wewe ni vitu vya ajabu ambavyo mwanadamu hatakiwi kuvifanya, ni vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati nimekaa pale ninawaza, nina mawazo mengi, akawa ametokea moja kati ya watu mabinti ambao nilishawahi kuwaona kule kuzimu. Alipofika pale nikamtizama kwa makini, nikamkumbuka huyu binti nilishawahi kumuona mahali. Sasa nikaanza kufikiria ni sehemu gani nilishawahi kumuona, ninamfananisha. Sasa kumtizama vizuri, nikawa nimekumbuka binti nilishawahi kumuona kuzimu. Kwa hivyo alipofika pale, alikuja na ujumbe, akaniambia kwamba kuna ujumbe nimekuletea. Kumbuka ndugu mtazamaji, ni kwamba shetani baada ya kuonana na mimi kwa mara ya mwisho aliniambia ndo tumeagana, nitakuja kuonana naye tena siku nitakapokwenda kumtumikia. Kwa hivyo alikuwa akituma watu, akituma wale viumbe wake wanifikishie ujumbe. Baada ya pale, yule binti akaniambia kwamba unatakiwa kwenda kupanga, kuhama huu mtaa. Nyumba ambayo unatakiwa kwenda kuishi iko Tabata, mtaa wa Tabata shule, ni jirani na Tabata Kimanga. Tabata shule kwa katikati hapo kuna njia fulani, ukianza mtaa Tabata shule pale kuna njia inaingia upande wa kulia, kuna sehemu fulani hivi. Akanitajia namba mpaka namba ya nyumba, jina la mtaa, yani kila kitu, akanipa maelekezo yote, nikawa nimemuelewa. Baada ya hapo akaniambia inabidi uende ukalipie. Sasa nikawaza pesa za kulipia mimi nazitoa wapi? Hiyo nyumba mimi naenda kulipia pesa natoa wapi? Yule binti akawa amenyoosha mkono kwenye kiganja chake, katokea kibunda fulani, kikaratasi fulani cheupe kimezungushiwa hivi. Nilivyokipokea kile kikaratasi kilikuwa na pesa. Akaniambia unatakiwa kwenda kulipia ile nyumba, ile ndio itakuwa ni nyumba yako ya kuishi na kazi yako pia utakuwa ukifanyia pale. Nikamwambia basi sawa. Yule binti akawa amepotea. Kwa hivyo mimi nikaa nimepumzika usiku huo, zile hela nimezishikilia, ninaziangalia, hizi ni pesa kweli? Pesa, kibunda cha pesa. Palivyokucha asubuhi, ikabidi sasa niondoke moja kwa moja na usafiri wangu mpaka Tabata shule. Nilipofika Tabata shule pale, nikaanza kuangaza sasa ule mtaa ambao nilielekezwa. Ile njia nikawa nimeiona, nikawa nimeingia, nimeingiza gari upande wa kulia kwenye kamtaa fulani, nikawa nimeona mpaka namba ya ile nyumba. Nikawa nimeingia pale. Nilivyoingia pale mimi nilijua kwamba ni nyumba fulani ambayo ni kubwa sana, yani ni jumba kubwa. Lakini sasa cha kushangaza nilikuta ni nyumba sawa imo ndani, ila ni nyumba Ina vyumba viwili na sebule, ila ndani kuna uwazi mkubwa, fence, yani eneo la ndani lile ni kubwa, ila imejengwa ni vyumba viwili na sebule. Sasa nikafika pale nikapiga honi, akatoka mtu pale ambaye ndo alikuwa ni kama msimamizi wa ile nyumba. Alipotoka nikamuuliza hii nyumba ina wapangaji? Akaniambia kwamba hii nyumba haina wapangaji, mimi hapa ni mlinzi tu, msimamizi, nasimamia hii nyumba. Nikamwambia sawa, mimi hapa nimeelekezwa na dalali wangu kwamba hii nyumba haina mpangaji, kwa hivyo mimi nilikuwa nimekuja kuilipia. Yule bwana akaniambia hata hivyo sio mbali sana kwa muhusika mwenye nyumba, kwa hiyo labda nimpigie tu simu aje hapa mje mmalize. Nikamwambia sawa, mpigie simu. Akawa amempigia simu. Wakati huo sasa mimi niko nazungusha macho kwenye ile nyumba ninaishangaa. Nyumba iko kwenye huu mtaa, alafu mazingira ya nyumba yenyewe nikiona naona mbona hii nyumba mbona ni ya kawaida sana. Hata kule nilikotoka sasa kule Kinyerezi nilipokuwa nikiishi ni pazuri, yani hii nyumba ni ya kawaida sana. Kwa hivyo baada ya muda kidogo akawa amefika bodaboda, akawa amebeba mzee fulani hivi ambaye alikuwa mhusika wa hiyo nyumba. Alipofika pale yule mzee akanikaribisha, nikamwambia sawa, mimi nimeelekezwa hii nyumba kuwa haina wapangaji na mimi nimeipenda, nilikuwa nataka nipange hapa. Yule mzee akaniambia kama inawezekana unaweza ukamaliza tu haraka ukanilipa hela haraka haraka ukahamia, kama jinsi unavyowajua wazee wetu wa Dar es Salaam. Baada ya pale nikamwambia sawa, tufanye hivyo. Mimi nikawa nimempatia pesa aliyokuwa akihitaji, nikawa nimesaini mkataba. Ile nyumba ikawa mikononi kwangu. Siku hiyo hiyo tulimaliza. Mzee hakutaka kuchelewa kwenye swala la pesa. Sasa mzee nikamuuliza, mzee, hii nyumba ni ya kwako wewe au na wewe ni msimamizi? Yule mzee akaniambia hii nyumba mimi ni ya kwangu, lakini hii nyumba nilinunua kwenye mikono ya mtu. Kuna mtu ambaye alikuwaga anaiuza hii nyumba ambaye kwao walikuwa kidogo wana mgogoro kwenye ukoo, kwa hiyo hii nyumba mimi ndo ilibidi niinunue. Baada ya kuinunua nilikaa kwa muda kidogo, nikawa nimehama, nikawa nimejenga sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa hivi nilianza kuweka wapangaji. Basi baada ya pale yule mzee akawa ameondoka, mimi pia nikawa nimeondoka. Nikawa nimerudi moja kwa moja mpaka kule Kinyerezi. Nilipofika Kinyerezi nikawa nimeingia ndani kwangu, nikawa nimepumzika. Sasa nikawa nafikiria pale, napiga hesabu kuhusiana na ile nyumba. Hii nyumba inakuwa vipi? Nyumba inakaa mtaa kama ule, alafu ni nyumba ya kawaida. Nilipiga hesabu nikawaza mambo mengi na nikaona sio shida, kwa sababu mimi ninachotakiwa kukifanya ni hicho ambacho kimenipeleka. Kwa hiyo nisibishane sana na kile ambacho nimeambiwa. Kwa hivyo nilitulia. Palipokucha asubuhi nikawa nimekusanya nguo zangu na kila kitu. Pale nilipokuwa ninaondoka pale Kinyerezi, kodi ilikuwa haijaisha. Kodi muda ulikuwa haujaisha. Ile ilinibidi nihame kwa sababu ya oda niliyopewa. Basi nikawa nimetoka pale na mabegi yangu, nikawa nimehamia mpaka pale Tabata shule. Nilifika Tabata shule pale, maisha yangu yakaanza kuwa pale. Sasa kwenye ile nyumba nilipohamia siku ya kwanza, nilifika pale nikawa nimefanya fanya usafi kidogo nje ya nyumba, nikafanya usafi ndani, nikatengeneza, nikapanga vitu vyangu vizuri, nikawa nimekaa nimepumzika. Sasa kuna siku ambapo nilikuwa nimekaa pale sebuleni nikiwa natafakari hiyo kazi ambayo nimepewa sasa ni kazi ya aina gani, ni kazi gani. Kidogo simu yangu ikawa imeita. Ilipoita simu nikawa nimechukua kuangalia namba ile, ilikuwa ni namba ngeni. Nikawa nimeipokea ile namba. Baada ya kuipokea ile namba, nikasikia kuna mtu anaongea pale, ananiambia naomba unielekeze uko wapi. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia kwamba mimi ni rafiki yako, nimeagizwa, nina ujumbe wako. Rafiki yangu wa wapi? Sasa nikawa na wasiwasi sije kuwa ni wale watu ambao nilikuwa nikiwaongoza, nikisali nao kanisa moja kule nilipokuwa mara ya kwanza. Nikawa na wasiwasi. Kwa hivyo yule bwana akaniambia mimi ni rafiki yako na nipo kwa ajili ya nia njema tu kwako. Sina nia mbaya na wewe, nina mzigo wako. Nikawa nimemuelekeza mimi niko Tabata shule, napatikana Tabata shule. Yule bwana akaniambia sawa, Tabata shule tayari nimeshapajua, nakuja. Sasa nikawaza amepajuaje huyu? Mbona ni haraka sana? Na kweli hakuchukua muda sana yule bwana. Nikasikia geti linagongwa. Nilivyotoka kwenda kufungua, nikakutana na kijana fulani wa Kiarabu. Yule kijana aliponiona, alinyoshia mkono, akanisalimia kwa kunishika mkono, akanitaja na majina yangu. Mpaka mimi nilishangaa.
Nikamuuliza ni nani? Akanitajia jina lake pale. Nikamkaribisha, karibu. Sasa hapo huku ninajiuliza, yani maisha yangu yakani ya kujiuliza, kila hatua unajiuliza maswali. Nikawa nimemkaribisha akaingia mpaka sebleni, tukawa tumekaa. Sasa wakati tumekaa tunaongea pale, tunapiga story, akawa ameingiza mkono mfukoni akatoa bahasha fulani, akawa ameiweka kwenye meza, akaisukuma kwangu. Sasa na mimi nilivyoichukua ile bahasha nikaisogeza kuifungua, nilikuta ina pesa tena. Nikamuuliza hizi pesa ni za nini? Akaniambia hizi pesa ni mzigo wako, nimeagizwa nikuletee. Nikamuuliza na nani tena amekuagiza niletee pesa? Akaniambia wewe mzigo ni wa kwako, kujua ni nani ambaye amekupatia huo mzigo na nini, hivyo utavijua hapo baadaye, sio kwa sasa. Ndugu mtazamaji, unatakiwa ukumbuke kitu kwamba nilikwambia hapo awali kwamba shetani hakaliliki. Huwezi ukamkalili shetani mienendo yake na njia zake ambazo huwa anazipita. Huwezi ukamkalili. Kwa hivyo mara ya kwanza nilitoa pesa na jini wa kike, lakini mara ya pili nakutana na huyu Mwarabu. Sasa huyu yeye anaonekana ni binadamu kabisa, anakuja ana pikipiki, anagonga mlango, anaingia ndani, mnakula naye chakula cha kibinadamu. Shetani hakaliliki. Hicho ni kitu ambacho mnatakiwa mkijue. Kuna njia nyingi anaweza akakuingia shetani, njia tofauti tofauti, nyingine ukaona hii ni sahihi lakini sio sahihi. Kwa hivyo baada ya pale yule bwana alisimama pale, baada ya kunipatia ile pesa akasimama, akawa ameingia kwenye kile chumba changu. Alivyoingia kwenye kile chumba changu akazungusha macho mule. Sasa mimi namwangaza, amesimama mlangoni pale, kafungua, akazungusha macho, akafunga. Akaenda kwenye kichumba cha pili, ambacho chumba cha pili nilikuwa nimeweka kulikuwa na meza pamoja na laptop pamoja na baadhi ya vitabu fulani nilikuwa nimeweka pale. Akawa ameingia kwenye kile chumba, akaniambia njoo nifuate. Mimi nikawa nimesimama nikamfuata. Sasa ile nimeingia kwenye kile chumba, yule Mwarabu nikakuta amenyoosha mkono wake ameshika kwenye ukuta. Ule ukuta ukatokeza mwangaza fulani mweupe. Ulipotokeza ule mwangaza mweupe, ukatokea mlango pale pale kwenye ukuta. Ule mlango pia ulitokea ukiwa na mwangaza mweupe, ukawa umefunguka wenyewe ule mlango. Akawa ameingia akaniambia nifuate, ikabidi na mimi nipite pale pale nimfuate. Ndugu mtazamaji, kitu ambacho nataka nikushangaze ni kwamba ile nyumba iliyokuwa na vyumba viwili na sebule, kuna chumba kimoja kulikuwa na mlango ambao mlango ukiingia kwenye ile ile eneo la ile nyumba kuna nyumba nyingine ambayo haionekani. Nielewe vizuri hapo kwamba kwenye ile nyumba ya vyumba viwili na sebule, kwenye kile chumba kimoja ambacho nilikifanya mimi kama store yangu ya kuweka laptop, meza, viti na makorokoro mengine pamoja na mavitabu, kulikuwa na mlango ambao hauonekani unatokea kwenye nyumba ambayo na yenyewe pia haionekani ikiwa pale pale. Nataka niwaeleweshe kitu fulani hapo watazamaji, kwamba unapokwenda kununua kiwanja sehemu kwa mtu, hakikisha kwamba unafanya maombi ya kuikomboa ile ardhi ambayo unataka ujenge. Na unapokwenda kununua nyumba sehemu, hakikisha ya kwamba unaifanyia maombi ile nyumba. Na unapokwenda kupanga nyumba, hakikisha hata kama ni chumba, ndugu mtazamaji, hakikisha ya kwamba kile chumba unakifanyia maombi, kwa sababu kuna nyumba ambazo shetani huwa anazitumia kama njia ya kupeleka watu wake kuzimu na kuwatoa kuzimu kuwaleta duniani kwa ajili ya kuendelea kufanya machafu yao, mabaya yao, kila kitu kibovu ambacho shetani anakifanya na uharibifu wote. Kuna baadhi ya nyumba za watu huwa anazitumia kama njia. Pengine unaweza kaa nyumbani kwako hapo hulali, maluelue kila siku, usingizi haupo, usingizi wako ni kama wapaka, unalala dakika mbili unashtuka, unalala dakika mbili unashtuka. Pengine nyumba yako hapo hivi kuna njia, Shetani anatumia hii nyumba yako kama njia ya kupeleka watu wake kuzimu na kuwatoa kuzimu kuwaleta duniani kufanya uchafu. Kwa hivyo hakikisha unafanya maombi kila baada ya yani kila unapokwenda kupanga chumba au nyumba, iwe ni kununua kiwanja, iwe ni unajenga, make sure unafanya maombi. Ndugu mtazamaji, huu ni ushauri ninakupa mimi kwa sababu ya kuona kitu kama kile. Kwa hivyo baada ya kuingia kwenye kile chumba nikakuta kuna nyumba tena mule. Tulivyoingia pale kulikuwa na korido moja ni ndefu sana. Ndefu afu nyembamba. Alafu upande wa kulia kulikuwa na vyumba viwili vimeachiana, milango imeachiana nafasi kubwa, gepu kubwa. Vyumba vilikuwa ni vikubwa. Chumba upande wa kulia kulikuwa na vyumba viwili na upande wa kushoto pia kulikuwa na vyumba viwili. Vyumba vilikuwa ni vinne. Kwa hivyo akaniingiza kwenye chumba cha kwanza. Alivyoniingiza chumba cha kwanza, kwenye kile chumba nilikuta kuna meza Moja ni nzuri sana, meza ya kioo inawaka inameremeta vizuri, alafu kulikuwa na kiti safi sana. Akanambia hii ni ofisi yako. Sasa alivyokuwa akinipa maelekezo, naona kabisa kama yeye ndo mmiliki wa hii nyumba, tena sio yule mzee ambaye nilimlipa pesa. Au huyu anamiliki hii nyumba hapa kwa nguvu za giza, nguvu kwa njia ambazo binadamu hawawezi kuzielewa. Ila sikutaka kujaji sana na kuuliza maswali mengi. Kwa hivyo akaanza kunitembeza akinielekeza, hii ni ofisi yako. Akanitoa pale akanipeleka chumba cha mwisho upande huo wa kulia. Alivyonipeleka mpaka pale, nikakuta kuna shimo kama lile lile ambalo lilikuwepo kanisani, ambalo lile lile shimo lilikuwepo kule kwa yule mzee mganga wa pale Tanga, kama lile lile shimo ambalo lilikuwepo, ambalo nililiona kwenye maono kwamba kuna nyumba nitapewa, kutakuwa na shimo ambalo litatumika kama njia kupeleka na kuwatoa watu kuzimu, kuwaleta duniani na kuwatoa watu duniani kwenda kuzimu. Na ni kweli lile shimo nikalikuta kwenye kile chumba, akanionyesha. Akanitoa pale, akanipeleka chumba cha pili. Kwenye kile chumba cha pili tulivyoingia, akanambia hiki chumba ni sehemu ambapo watu watakuwa wakija hapa, wanaingia kwanza humu, wanakaa wanatulia kabla ya kupita njia ya kwenda kuzimu. Lazima wapitie kwenye hiki chumba kwanza. Wakishapita kwenye hiki chumba ndo wanakwenda moja kwa moja kuzimu. Na kwenye hiki chumba pia kuna wahudumu ambao wamo humu ndani wanaowafanyia maandalizi wale watu ambao wanatakiwa kwenda kuzimu. Wanawafanyia maandalizi kwa ajili ya kuwapeleka kwenye ile njia ya kwenda kuzimu. Kwa hiyo kwenye kile chumba kulikuwa na wafanyakazi pia tena wako mule ndani, ambao mimi ndo nitakuwa mwenye mji, wao ni wafanyakazi wangu. Wale watu ambao nitakuwa mimi nikiwapeleka kuzimu, wanaingia kwenye kile chumba, wanaandaliwa, alafu ndo wanapelekwa kwenye kile chumba ambacho kina njia ya kwenda kuzimu. Ndugu mtazamaji, nielewe na unisikilize vizuri hapo. Kwa hiyo baada ya pale kuna chumba kile cha mwisho sasa ambacho nilitakiwa kuingia. Tulipofika pale kile chumba alikishika, alishika kwenye mlango. Baada ya hapo akaniambia chumba hiki hautakiwi kujua kilichomo humu kwa sasa, ila kwa hapo baadaye utakuja kujua. Akaniwekea kitu kama fumbo pale. Baada ya pale akawa amenitoa. Tukapita tena ule ule mlango, tukawa tumerudi tukatokea kwenye kile chumba ambacho nimeweka vitu vyangu. Ule mlango ukawa umepotelea ukutani. Baada ya pale akaniambia nyosha mkono wako, shika hapo ukutani nilipokuwa nimeshika mimi. Nikawa nimenyoosha mkono wa kulia, nikawa nimeshika kwenye ule ukuta. Akawa amenyoosha mkono wake akanishika kwenye bega, ili bega la kulia. Akawa amenigusa kwa nyuma. Ikatokea kitu kama mwangaza kwenye ule ukuta, alafu ukapotelea. Ulipopotelea ule mwangaza, akaniambia kwamba sasa wewe kuanzia sasa ndo una funguo ya kufungua huu mlango wa kuingia kwenye hivi vyumba. Kwa hivyo mimi na wewe tutakuwa tukikutana sasa hivi, tutakuwa tunaishia sebreni, kila kitu humo ndani kinakuhusu wewe mwenyewe pamoja na wafanyakazi. Nikamuuliza sasa wafanyakazi hao mbona sijawaona? Akaniambia watakuja ndipo kazi utaianza. Watatokea pale pale kwenye ile njia. Wafanyakazi wataletwa kutoka kuzimu. Basi yule bwana baada ya kuzungumza vile, siku hiyo akawa ameondoka. Mimi nikaa nimebaki pale sasa, niko na waza, ina maana kwamba kumbe kuna mtu ana uwezo wa kwenda kuishi kwenye nyumba moja, kumbe hiyo nyumba kuna watu wengine wanaishi pasina yeye kujua. Ndugu mtazamaji, kuna story moja ambayo iliwahi, kuna tukio moja lilishawahi kutokea kwenye mtaa wetu kule Mlele. Lilishawahi kutokea tukio, kuna nyumba moja ambayo iliwahi kuwa na mgogoro. Kwenye ile nyumba watu walizozana, wana ndugu, wana familia, ile nyumba waliuza. Lakini kumbe ile nyumba baada ya ule mzozo na mfarakano kutokea, wale ndugu wakawa wametengana kwa maneno machafu na kutupiana vitu vya ajabu, kuzungukiana kwa waganga wa kienyeji. Ile nyumba shetani, kumbe ile vita ilivyokuwa ikitokea, shetani alikuwa akifurahia. Kwa hiyo ile nyumba aliitengeneza na akatengeneza kitu kama njia ya kuwapeleka watu kuzimu. Kwa hiyo walikuwa wakienda kupanga pale watu. Mtu anapanga siku moja, halali, hapati usingizi, inafika asubuhi anabeba mabegi yake anakimbia, anaondoka. Anaichukia nyumba. Ni kwa sababu mtu unakwenda kwenye nyumba huifahamu, umefika leo, unafika na kuweka vitu vyako na kukaa, unalala, unakula, unalala. Haujui. Fanya maombi kwanza. Shusha moto. Kemea nguvu ya giza iliyoko pale. Hata kama hujui, wewe kemea. Kwa sababu Mungu anakaa sehemu iliyokuwa safi, sio sehemu iliyokuwa chafu. Ukienda kukaa sehemu chafu, Mungu hayupo na wewe. Inabidi uwe msafi na yeye ndo utakuwa naye karibu. Kwa hivyo baada ya pale mimi nikawa nimepumzika. Palivyokuja kukucha asubuhi, yule Mwarabu alikuja mwenyewe bila taarifa, moja kwa moja mpaka pale, akagonga geti.
Nikawa nimekwenda nimemfungulia, akawa ameingia ndani. Alivyoingia akaniambia, sasa kuanzia sasa kazi yako inatakiwa ianze. Kwa hivyo jiandae, kuna sehemu tunakwenda. Nielewe hapa mtumishi wa Mungu. Ina maana tena kwenye uchungaji, kwenye unabii kule niliondolewa tena. Zile nguvu za unabii ziliondolewa, nikabakishiwa zile nguvu za ushawishi. Hata nikutane na mtu awe na roho ngumu, awe ni mgumu kiasi gani, nikimshawishi kwa maneno yangu mimi, kitu ambacho nakitaka mimi lazima afate, lazima afanye. Ndio nguvu ambayo nilikuwa nimebakishiwa nayo. Na ndio kitu ambacho yule shetani alianza kukifanya mapema. Sijajua ni kwa nini alikifanya mapema, kwa ajili ya kunitumia mimi kumletea yeye watu. Sijajua alifikiria kitu gani. Kwa hivyo baada ya pale tukawa tumekwenda kwenye klabu moja kubwa sana, ilikuwa ni klabu kubwa, tusiwezi kuitaja, Dar es Salaam. Tulivyoingia kwenye ile klabu, fika kwenye ile klabu, ile klabu ni klabu ambayo ilikuwa ina watu wengi, na watu asilimia kubwa waliokuwa mule ni vijana vijana. Unajua ndugu mtazamaji, nataka nikwambie kitu hapo, kijana mwenzangu unanitazama, na pia kama ni mzazi una kijana wako, mzazi unanitazama. Shetani huwa anapenda kutumia vijana wadogo wadogo. Shetani hupenda kutumia vijana wadogo wadogo kwa sababu ni rahisi sana yeye kumshawishi kijana kwa mambo ya kidunia, ikiwemo pesa pamoja na mali nyinginezo za thamani ambazo zipo hapa duniani. Kwa hivyo baada ya kufika pale kwenye ile klabu, nikaona watoto wadogo wadogo, yani unajua ni vijana wadogo wadogo wako mule ndani, wanakunywa pombe, wanavuta sigara, wanafanya vitu vya ajabu. Kuna mabinti wamevaa nguo za ajabu. Nikaanza kupepesa macho, nazungusha macho, akaa yule Mwarabu akanivuta, tukaenda kukaa sehemu kwenye counter. Upande wa ile counter ilikuwa ni sehemu ambako wanauza soft drink. Kwa hiyo tulienda kukaa kwenye counter ambako wanauza soft drink. Wengine walikuwa na counter zao kwa pembeni tunawaangalia. Yani ndugu mtazamaji, yani ni hatari tupo. Sasa wakati niko pale, yule bwana Mwarabu akawa ametoka. Alivyotoka akawa amerudi na mabinti wawili. Wale mabinti wawili walikuwa ni mabinti fulani wadogo wadogo tu, ila ni mabinti ambao wanaonekana wamechipukia kwenye starehe, wanapenda sana starehe. Sasa alipofika pale akawa amemtambulisha mmoja kwangu, mmoja akawa amekuja kukaa na mimi. Alipokuja kukaa pale tukawa tumeagiza juice. Mimi nilikuwa napenda sana kunywa juice kwa sababu pombe niliziacha tangu kipindi kile nimetoka kule Kinyerezi na nimefukuzwa kwenye kanisa. Yaani niliachaga kabisa habari za kutumia vilevi, yani nikawa ni mtu ambaye ni wa mawazo wa mawazo wa mawazo. Nikinywa pombe nahisi kama vile nachanganyikiwa. Kwa hivyo nikawa ni mtu wa juice. Sasa wakati niko pale yule binti tumezungumza, nikaanza kumshawishi yule binti kuondoka naye kwenda naye mpaka nyumbani kwangu. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa nimepewa mimi kuifanya. Nilitakiwa kushawishi watu kwa ajili ya kuwapeleka kuzimu. Kwa hivyo yule Mwarabu aliniambia kazi yako inakwenda kuanza leo. Ndipo nikaianza kazi kwa muda ule, nikasema ngoja nijaribu nione kama ni kweli wanashawishika. Baada ya kumshawishi yule binti akaniambia hakuna shida, mimi naondoka na wewe. Naachaje sasa kuondoka na wewe? Yule binti akaanza kuongea maneno fulani kama vile ni mtu ambaye tumezoeana kwa muda mfupi sana. Yaani ni mtu ambaye ananifahamu kwa muda mrefu, wakati tumekutana muda mfupi sana. Kwa hivyo baada ya pale tulikaa kwa muda kidogo. Yule Mwarabu akaniambia basi ni muda wa kuondoka, tuondoke. Tukawa tumetoka moja kwa moja, yule Mwarabu akawa tumekwenda mpaka pale nyumbani. Tulipofika pale mimi nikaa nimeteremka. Nilipoteremka kwenye gari, ile gari Mwarabu ndo aliondoka nayo, akawa ameenda nayo. Yaani tukawa mapartner, tukawa ni marafiki sasa mimi na yule Mwarabu. Japokuwa mimi nilikuwa sijui wapi anaishi, lakini tulijikuta kuna connection fulani ambayo ninayo mimi na yule Mwarabu. Na yule Mwarabu pia aliondoka na binti mwingine. Sasa nikawa na maswali, pengine huyu Mwarabu na yeye nyumba anayoishi inaweza ikawa ina njia ya kuwapitisha hawa watu kuwapeleka kuzimu.